Bwana asifiwe. Jina langu ni Grace Soirire na nimeokoka. Tutasoma kutoka kitabu cha Malaki 3 kuanzia mstari wa 13 hadi mwisho. That is Malaki 4 hadi 6. Tutasoma. Maneno yenu yamekuwa magumu juu yangu, asema Bwana. Lakini nyinyi mwasema, tumesema maneno juu yako kwa namna gani? Mmesema, kumtumikia Mungu hakuna faida na kupata. Tumesema maneno juu yako kwa namna gani? Mmesema, kumtumikia Mungu hakuna faida, na tumepata faida gani kwa kuyashika maagizo yake na kwa kwenda kwa huzuni mbele za Bwana wa majeshi? Na sasa twasema ya kwamba wenye kiburi ndio walio heri, naam, watendao uovu ndio wajengwao, naam, wamjaribuo Mungu ndio waponywao. Ndipo wale waliomcha Bwana waliposemezana wao kwa wao, naye Bwana akasikiliza akasikia, na kitabu cha ukumbusho kikaandikwa mbele zake kwa ajili ya hao waliomcha Bwana na kulitafakari jina lake. Nao watakuwa wangu, asema Bwana wa majeshi, katika siku ile niifanyayo. Naam, watakuwa hazina yangu hasa, nami nitawaachilia kama vile mtu amwachiliavyo mwanawe mwenyewe amtumikiaye. Ndipo mtakaporudi, nanyi mtapambanua kati ya wenye haki na waovu, na kati ya yeye amtumikiaye Mungu na yeye amtumikiaye Mungu na yeye asiyemtumikia. Kwa maana angalieni, siku ile inakuja, inawaka kama tanuru, na wote wenye kiburi nao wote watendao uovu watakuwa makapi. Na siku ile inayokuja itawateketeza, asema Bwana wa majeshi, hata hataiwaachia shina wala tawi. Lakini kwenu ninyi mnaolicha jina langu, jua la haki litawazukia, lenye kuponya katika mbawa zake, nanyi mtatoka nje na kucheza cheza kama ndama wa mazizi. Nanyi mtawakanyaga waovu, maana watakuwa majivu chini ya nyayo za miguu yenu, katika siku ile niifanyayo, asema Bwana wa majeshi. Ikumbukeni torati ya Musa mtumishi wangu, niliyomwamuru huko Horebu kwa ajili ya Israeli wote. Naam, amri na hukumu. Angalieni, nitawapelekea Eliya nabii kabla haijaja siku ile ya Bwana iliyo kuu na ya kuogofya, naye ataigeuza mioyo ya baba iwaelekee watoto wao, na mioyo ya watoto iwaelekee baba zao, ili nisije nikaipiga dunia kwa laana. Hili ndilo neno la Bwana.
Kwa kweli sifa kwa Mungu. Asante sana Grace kwa kutusomea neno la Mungu. Habari za asubuhi watu wa Mungu, na Bwana Yesu asifiwe. Karibuni sana katika ibada yetu ya kwanza. Nimefurahia kwamba mmeweza kupata nafasi ya kufika asubuhi ya leo. Kwa ajili ya wageni wetu, naitwa Kevin Ombima, nimeokoka, Kristo ni Bwana. Mimi ni mshirika hapa kanisani na nimefurahi sana kuleta neno la Mungu asubuhi ya leo. Wacha tuombe tunapojiandaa kulisikia neno la Mungu. Kama tulivyoimba, nena nasi, nena nasi Bwana. Sema Bwana na mioyo yetu. Mioyo yetu iko wazi. Bwana sema tukusikie. Nena nasi asubuhi ya leo, e Bwana. Nena Bwana kutuhimiza na kutuonya. Himiza wale ambao wamekuamini kwamba kukutumikia si bure. Na kwa wale hawajakuamini, Bwana waonye kuwa kutokutumikia kwa kweli ni bure.
Nena nasi Bwana kwa wema wetu na kwa utukufu wa jina lako. Amina. Siku ya leo tunatamatisha mafundisho yetu kutoka hiki kitabu cha Malaki. Na tunapotamatisha mafundisho yetu, kuna jambo moja tumeweza kuona kutoka hiki kitabu vizuri. Tumeona kwamba wana wa Yuda hawakuwa waaminifu kwa Mungu. Hawakuwa waaminifu kwa mafundisho yao. Hawakuwa waaminifu katika ndoa zao. Hawakuwa waaminifu hata katika matoleo yao. Kwa ufupi, Yuda hakuwa mwaminifu. Lakini kwa nini hawakuwa waaminifu? Wapendwa, wana wa Yuda hawakuwa waaminifu kwa sababu hawakuwa wanamcha Mungu. Hawakuwa wanamcha Mungu kwa sababu ni wazi kwamba badala ya kutilia shaka upendo wa Mungu, wale ambao wanamcha Mungu watakiri na kumsifu Mungu kwa sababu ya upendo wake. Badala ya dhabihu zilizoharibika, wale ambao wanamcha Mungu wataabudu Mungu kwa ukweli. Badala ya kutofundisha neno la Mungu kwa ukweli, wale ambao wanamcha Mungu kwa hakika watafundisha neno la Mungu kwa ukweli. Badala ya kukosa uaminifu katika ndoa, wale ambao wanamcha Mungu watakuwa waaminifu kwa ndoa. Badala ya kuibia Mungu, wale ambao wanamcha Mungu watatoa kwa ukarimu kwa ajili ya kazi ya Mungu. Kwa hivyo tunapofika mwisho wa mafundisho yetu, basi ni vizuri tujiulize, je, tunamcha Mungu? Je, unamcha Mungu? Na je, mimi namcha Mungu? Lakini tunapojiuliza swali hili, je, kumcha Mungu ni muhimu kweli? Tunasema lazima tumche Mungu. Lakini je, kumcha Mungu ni muhimu kweli? Je, kunayo faida ya kumcha Mungu au kuwa Mkristo na kuishi kama Mkristo? Kuna maana gani kwa watu wa Mungu? Kuna faida gani kwa watu wa Mungu ambao wanamcha Mungu na pia walio waaminifu kwa Mungu? Wapendwa, haya maswali si geni kwetu. Tumeuliza haya maswali au tumesikia watu wengine wakiuliza haya maswali. Je, kuwa Mkristo una faida gani? Mara mingi tunapopitia mateso, tunapopitia hali mgumu, au tunapoona waovu wanafanikiwa, mara mingi tunajipata tunashuku umuhimu wa kuwa Wakristo. Mara mingi tunashangaa kwa nini waovu hufanikiwa na wenye haki huteseka. Mara mingi tunashangaa kwa nini kwa hakika Mungu je, anaona waovu? Na kama anawaona, mbona anawaacha tu waendelee kwa uovu? Na je, Mungu anaona na najua wale ambao wanatenda haki? Na kama anawaona, mbona anawaacha wahangaike? Unajipata unaomba na kufunga kwa siku 12 jinsi tumekuwa tukifanya hapa kanisani, pengine ili upate kazi au upandishwe cheo pale kazini. Lakini mtu mwingine anapata kazi ama anapata cheo kwa sababu gani? Alitoa hongo na wewe haukutoa kwa sababu wewe ni Mkristo. Au unasoma kwa bidii shuleni na kuomba Mungu akupatie alama nzuri, lakini mwanafunzi mwenzako anapita mtihani na wewe unaanguka kwa sababu walidanganya, lakini wewe haukufanya hivyo kwa sababu wewe ni Mkristo. Wapendwa, wakati kama huo tunaweza jipata tunajiuliza, je, kuna umuhimu gani kuwa Wakristo? Je, ni bure kutumikia huyu Mungu? Je, kuna faida? Tunaweza jipata tunasema ni bure kumtumikia huyu Mungu. Kuwa Mkristo au kuishia huyu Mungu hayana faida. Basi tujiulize tena, je, kumcha Mungu ni muhimu kweli? Je, kunayo faida ya kumcha Mungu au kuwa Mkristo au kuishia huyu Kristo? Kuna maana gani sisi ambao tuko hapa leo kuwa watu wa Mungu ambao wanamcha Mungu na walio Waaminifu kwa huyu Mungu? Haya maswali yanatuleta katika kifungu kilicho mbele yetu, Malaki 3:13 hadi mlango wa 4 mstari wa 6. Katika kifungu hiki tutaona wazi kuwa kumtumikia Mungu si bure. Kumtumikia Mungu si bure, ilhali kutomtumikia ni bure. Na hilo ndilo litakuwa mada yetu kuu asubuhi ya leo. Tutaangazia hili lengo kwa vijisehemu vitatu. Katika sehemu ya kwanza tutaona mashtaka. Katika sehemu ya pili tutaona himizo. Na katika sehemu ya tatu tutaona onyo. Kuna mashtaka, kuna himizo na pia kuna onyo. Hebu tuanze na sehemu ya kwanza, mashtaka. Hapa tutaona kwamba Mungu anashtaki watu wake. Anasema mmeongea vibaya kunihusu. Mashtaka ni kuwa mmeongea vibaya kunihusu, asema Bwana wa majeshi. Wapendwa, kifungu chetu kinaanza na Mungu ambaye hapa ni mwendesha mashtaka, naitwa prosecutor. Mungu wako hapa na yeye ndiye mwendesha mashtaka, na analeta mashtaka dhidi ya watu wake, dhidi ya watu wa Yuda. Na kama kawaida katika kitabu hiki, Mungu analeta mashtaka na watu wanaitisha ushahidi. Unasema hivi, leta ushahidi, jinsi tunavyoona katika mstari wa 13. Hebu tuangalie mstari huu ninapousoma, mstari wa 13. Tunasoma kwamba maneno yenu yamekuwa magumu juu yangu, asema Bwana. Lakini ninyi mwasema, tumesema maneno juu yako kwa namna gani? Kwa kuwa Mungu pia ni shahidi. Tumesema yeye ni mwendesha mashtaka na pia yeye ni shahidi. Alileta ushahidi tosha dhidi ya watu wake, jinsi tunavyoona katika mstari wa 14 na 15. Hebu tuone ushahidi. Katika mstari wa 14 tunasoma kwamba mmesema kumtumikia Mungu hakuna faida. Na tumepata faida gani kuyashika maagizo yake na kwa kwenda kwa huzuni mbele za Bwana wa majeshi? Na sasa tuwasema ya kwamba wenye kiburi ndio walio heri. Naam, watendao uovu ndio wajengwao. Naam, wamjaribuo Mungu ndio waponywao. Wapendwa, watu waliongea vibaya kuhusu Mungu. Wakasema kwamba hakuna faida ya kumtumikia huyu Mungu. Hao kufuata neno lako, hao kumuishia huyu Mungu. Walimaanisha kwamba kutotumikia huyu Mungu, kutofuata njia zake kuna faida. Je, Mungu atakubali mashtaka au atakanusha mashtaka? Je, atakiri mashtaka au atakanusha? Mungu alikanusha haya mashtaka. Alikanusha mashtaka na kuweka rekodi sawasawa. Alianza kwa kuiweka wazi kwamba siku inakuja ambapo kila mtu ataona tofauti. Kila mtu ataona tofauti kati ya wenye haki na waovu, kati ya mtu anayemtumikia Mungu na yule asiyemtumikia Mungu, jinsi tunavyoona katika mstari wa 18. Katika mstari wa 18 tunasoma ya kwamba ndipo mtakaporudi nanyi mtapambanua kati ya wenye haki na waovu, na kati ya yeye amtumikiaye Mungu na yeye asiyemtumikia. Siku inakuja, siku ya Bwana, ambapo kutakuwa na tofauti iliyo wazi. Siku ya Bwana kutakuweko na tofauti kati ya wenye haki na waovu, kati ya wale ambao wanamtumikia Bwana na wale ambao hawamtumikii Bwana, kati ya wale ambao wanamcha Mungu na wale ambao hawamchi Mungu, kati ya wale ambao wanaongea kuhusu Mungu, wanazungumzia na wengine pengine kuhusu uzuri na upendo wa Mungu, na wale ambao wanaongea vibaya kuhusu Mungu. Kuna siku inakuja na watu itakuwa wazi kwa kila mtu, wale ambao wanamtumikia Mungu na wale ambao hawamtumikii Mungu. Hiyo siku wale ambao wanatumikia Mungu Watakuwa salama na tena wataingizwa katika utukufu wa milele. Lakini kwa wale ambao wanatenda maovu, kwa wale ambao ni wenye kiburi, wale ambao hawamtumikii Mungu, itakuwa ni siku ya kutisha. Mungu anasema kuna siku na siku inakuja, na kutakuwa na tofauti kuhusu kati ya wale ambao wananitumikia na wale ambao hawatumikii Mungu. Baada ya kuweka wazi, Mungu ambaye ni mwendesha mashtaka aliendelea kuhimiza wale ambao wanamtumikia na pia kuonya wale ambao wamekataa kumtumikia. Na hiyo inatuleta katika sehemu yetu ya pili. Na himizo hapa ni kwamba jitieni moyo, kutumikia Mungu si bure. Jitieni moyo, kutumikia Mungu si bure. Wapendwa, watu wa Yuda walikuwa wanafikiria kwamba Mungu hatambui watu wake. Lakini kuweka rekodi sawasawa, Mungu aliweka wazi kwamba anawajua watu wake. Anawajua wale ambao wanamtumikia. Yuko makini kwa wale ambao wanamcha. Na yeye wale ambao wanamtumikia na wale ambao wanamwogopa atawapatia faida. Kuna siku inakuja wale ambao wanamtumikia watapata malipo, wataokolewa hiyo siku ya Bwana ikifika, jinsi tunavyoona katika mstari wa 16 na 17. Hebu tazama mistari hii ninapoisoma. Tunasoma kwamba ndipo wale waliomcha Bwana waliposemezana wao kwa wao, naye Bwana akawasikiza, akasema pole. Ndipo wale waliomcha Bwana waliposemezana wao kwa wao, naye Bwana akasikiliza, akasikia, na kitabu cha ukumbusho kikaandikwa mbele zake kwa ajili ya wao waliomcha Bwana na kulitafakari jina lake. Nao watakuwa wangu, asema Bwana wa majeshi, katika siku ile nilifanyao. Naam, watakuwa hazina yangu hasa, nami nitawaachilia kama vile mtu amwachiliavyo mwanawe mwenyewe amtumikiaye. Wapendwa, katika mstari hii ni wazi kwamba Mungu anajua wale ambao ni wake. Mungu anatambua wale ambao ni wake, jinsi tunavyosoma katika Timotheo wa pili, mlango wa pili na mstari wa 14, 19. Bwana anawajua wale ambao ni wake. Anawajua wale ambao wanamtumikia. Yuko makini nao na atawaokoa siku ya hukumu. Ingawa waovu wanaweza fanikiwa leo na wenye haki kuteseka, kumtumikia Mungu si bure. Mungu anawajua walio wake, na kama baba atawaokoa watoto wake ambao wanamtumikia, kama vile mtu aokoavyo mwanawe anayempenda. Wapendwa, wale ambao wanatumikia Mungu watakuwa salama siku ya hukumu. Watakuwa salama mkononi mwake Mungu Mwenyezi. Siku ya hukumu watakuwa salama. Siku ya hukumu Mungu Baba atawaokoa watoto wake ambao wanamtumikia, kwa maana wao ni hazina yake. Hii inaiweka wazi kwamba kumtumikia Mungu basi sio bure. Wale ambao wanamwamini Mungu na kuishia Mungu watakuwa salama siku ya hukumu. Na zaidi ya haya, zaidi ya kukua tu salama siku ya hukumu, wao ambao wanamtumikia Mungu watakuwa na ustawi wa ukweli, watakuwa na furaha na uhuru na kuridhika milele na milele pamoja na Mungu. Tunaona haya vizuri katika mlango wa 4 na mstari wa 2 na wa 3. Tafadhali tazama hii mistari ninapoisoma. Nasoma kwamba lakini kwenu ninyi mnaolicha jina langu, jua la haki litawazukia lenye kuponya katika mbawa zake, nanyi mtatoka nje na kucheza cheza kama ndama wa mazizini. Nanyi mtawakanyaga waovu, maana watakuwa majivu chini ya nyayo za miguu yenu katika siku ile niifanyayo, asema Bwana wa majeshi. Wapendwa, katika mstari hii ni wazi kwamba siku hiyo Yesu mwenyewe ambaye ni jua la haki atakuja kuponya kabisa watu wa Mungu kutokana na dhambi na madhara ya dhambi. Siku hiyo na kisha milele, Mungu atafuta kila chozi katika macho ya watu wake, na kifo hakitakuwepo tena, wala maombolezo, wala kilio, wala maumivu hayatakuwepo tena, kwa maana mambo ya kwanza yatakuwa yamepita, jinsi tunavyosoma katika Ufunuo 21 mstari wa 4. Na kitakachofuata kitakuwa ni furaha ya milele na uhuru na kuridhika katika Bwana. Wale ambao wanafahamu ndama wanajua jinsi wanavyofanya unapowatoa kwenye zizi. Mmewahi ona ndama, sivyo? Ukiwatoa katika zizi, jinsi wanavyorukaruka. Watakimbia kwa kasi ya ajabu, wakiinua mkia, wanakimbia hapo nje wakiinua mikia yao. Wanafanya hivyo kuonyesha uhuru na furaha na kuridhika kwao. Pendwa, vivyo hivyo tutakuwa na furaha ya milele, tutakuwa na uhuru na kuridhika pale Yesu atakaporudi. Tutaishi na yeye milele na kutakuwa na furaha ya ajabu. Tutakuwa na uhuru na pia tutaridhika ndani ya huyu Kristo. Wapendwa, hii inadhihirisha wazi kwamba kumtumikia Mungu si bure. Kumtumikia Mungu si bure. Na ikiwa kumtumikia Bwana si bure, basi mimi na wewe tuliomwamini Yesu Kristo tunapaswa kutiwa moyo. Tujipe moyo, kumtumikia Mungu si bure. Tujipe moyo kuamini huyu Yesu Kristo si bure. Tujipe moyo kuishi maisha yanayopendeza huyu Mungu si bure. Mimi na wewe ambao tumeokolewa kupitia damu ya Kristo na ambao tumefanyiwa watu na watoto wa Mungu, tutakuwa salama mkononi mwa Mungu. Tutaepuka hukumu wa Mungu. Siku ile Mwokozi wetu Yesu Kristo atakaporudi, sisi tulio ndani yake tutakuwa salama. Kama jua la haki, Kristo atatuponya magonjwa yote ya dhambi. Kisha atatuingiza mbinguni tukae na yeye milele na milele. Wewe na mimi basi ambao tumeamini, hatupaswi kushangaa au kuvunjika moyo tunapoona waovu wanafanikiwa na sisi tunateseka. Tusikufe moyo kwa sababu mwishowe Yesu atakaporudi tutakaa na yeye milele na milele. Tusikufe moyo, tujihimizwe, kwani mafanikio ya waovu leo haiwezi linganishwa na furaha tutakuwa nayo Yesu atakaporudi. Jipeni moyo ndugu. Endelea kutumikia huyu Mungu. Endelea kuishi maisha yanayopendeza huyu Mungu. Endelea kumtumikia Mungu, kwani kumtumikia sio bure. Amen. Lakini tunapongoja siku kuu ya Bwana, tunapongoja siku ya Bwana inayokuja, je, tunapaswa kuishi aje? Tunapongoja siku ya Bwana, wewe na mimi tunapaswa kuishi aje? Wapendwa, tunapongoja siku ya Bwana lazima tukumbuke Injili. Katika kifungu kilicho mbele yetu, Mungu aliita watu wake kukumbuka sheria ya Musa walipokuwa wakingoja siku kuu ya Bwana. Tunaona hiyo vizuri katika mstari wa 4. Mungu aliwaambia, kumbukeni agano langu, kumbukeni sheria ya Musa. Kama vile Waisraeli walipaswa kukumbuka na kushika sheria ya Musa, wewe na mimi ambao tumeamini Yesu Kristo tukumbuke Injili. Tunapongojea siku ya Bwana, lazima tukumbuke Injili, tudumu katika Injili, tuishi kulingana na Injili. Mungu atusaidie tudumu katika Injili.
Na pia wewe na mimi ambao tumeokoka lazima tueneze Injili. Jinsi Yohana Mbatizaji ambaye hufananishwa na Eliya ambaye anaongelewa kuhusu katika mstari wa 5 na 6, alikuwa anaandaa watu kabla Yesu kukuja kwa ile mara yake ya kwanza. Hata mimi na wewe tunapaswa kuandaa watu wa Mungu tutapongoja kurudi kwake Yesu Kristo. Basi sisi ambao tumeokoka, wacha tuhimizwe kumtumikia Mungu si bure. Tunapohimizana tukumbuke Injili. Na tunapokumbuka Injili, wacha tueneze Injili. Amen. Na sasa kwa kifupi, onyo. Onyo. Jitahadhari, kutotumikia Mungu ni bure. Jitahadhari, kutotumikia Mungu ni bure. Wapendwa, Mungu alihimiza waliokuwa wanamtumikia na pia akaonya wale ambao hawakuwa wanamtumikia. Aliwaambia ile siku enye itakuwa siku ya uokovu kwa wale wanaomtumikia, kwa wale wasiomtumikia itakuwa ni siku ya hukumu, na itakuwa ni siku ya kutisha kwa wale ambao hawamtumikii Bwana. Tazama nami mlango wa 4 na mstari wa kwanza. Mlango wa 4 mstari wa kwanza tunasoma kwamba kwa maana angalieni, siku ile inakuja, itawaka kama tanuru, na watu wote wenye kiburi nao wote watendao uovu watakuwa kama makapi, na siku ile inayokuja itawateketeza, asema Bwana wa majeshi, hata haitawaachia shina wala tawi. Wapendwa, tanuru ni moto sana. Oven, mnajua oven, sivyo? Ni moto sana. Ni nzuri tu kwa nyama. Ukitaka kuchoma nyama ni vizuri kuweka hapo ndani, lakini sio kwa nyasi kavu. Nyasi ikikauka sio vizuri kuwekwa pale ndani, itateketea. Tunaambiwa kwamba hiyo siku ya Bwana, siku inayokuja, waovu watakuwa kama nyasi kwa moto ya tanuru. Hiyo ni hali ngumu sana, kuwa nyasi kavu kuwekwa pale kwa moto. Tunaambiwa wale ambao hawamtumikii Mungu watateketea. Watateketezwa na hasira kali na ghadhabu kuu ya Mungu. Wapendwa, hii ni onyo kwa wale ambao hawajaamini Kristo, kwa wale ambao hawamtumikii huyu Mungu. Hukumu yuaja. Lakini unapoonywa, jua kwamba kuna njia moja ya kuepuka hukumu wa Mungu, na njia ni Yesu Kristo. Mkimbilie huyu Yesu Kristo, kwani yeye pekee, kwake pekee ndiko usalama. Mwamini Yesu ambaye alikufa pale msalabani kwa ajili ya wenye dhambi kama wewe, ili akuokoe kutokana na ghadhabu ya Mungu inayokuja. Mwamini Yesu kwa maana yeye ndiye njia pekee ya kuepuka hukumu wa Bwana. Achana na anasa na mali za maisha haya na umgeukie huyu Yesu ili upate kuokolewa na upate uzima wa milele. Wacha Mungu atusaidie na Mungu asaidie kila mmoja wetu. Kwa jina la Mungu Baba na Mungu Mwana na Roho Mtakatifu. Amina.